Ni Regina Mziwanda. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Waziri Mkuu mteule wa Uingereza Liz Truss anatarajiwa kukutana na Malkia wa Uingereza kuomba idhini ya nafasi hiyo. Je, makabidhiano ya uongozi yakoje?
Wawili hawa watasafiri kwenda kasri la Balmoral ambayo liko Uskochi, ambako malikia kwa sasa anapumzika. Kwa mara ya kwanza kihistoria, makabidhiano haya ya madaraka yanafanyika nje ya Buckingham.
Rais mteule wa Kenya Uhuru KENYATTA amesisitiza kujitolea kwake kusimamia makabidhiano ya amani ya mamlaka kwa utawala ujao.
And in keeping to the pledge that I made to uphold the rule of law when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter. The process of handing over is in progress.
Na watu 46 wamefariki dunia baada ya tetemeko la ardhi kuipiga kusini magharibi mwa China. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina. Polisi nchini Canada wanasema mmoja wa washukiwa wa mauaji ya watu wengi katika jimbo la Saskatchewan, Damien Sanderson, amepatikana akiwa amefariki. Kamishna msaidizi wa polisi wa kifalme wa Canada katika jimbo hilo, Rhoda Blackmore, amesema kuwa mshukiwa mwingine bado yupo hai, lakini inaaminika kuwa amejeruhiwa.
Miles Sanderson
Miles Sanderson, kaka yake Damien, anaweza kuwa amepata majeraha.
may have sustained This is not
Hili bado halijathibitishwa, lakini tunataka umma ujue hili kwa sababu kuna uwezekano kwamba anaweza kutafuta matibabu.
We do want the public to know this because there is a he may seek medical attention.
Hata akijeruhiwa haimaanishi kuwa bado hana hatari.
He is injured does not mean he is not
Miles ana rekodi ya muda mrefu huo ya uhalifu inayohusisha watu na uhalifu wa mali.
Miles has a lengthy both persons and property crimes.
Jaji mmoja nchini Marekani amekubali ombi la rais wa zamani Donald Trump la kuteuliwa kwa afisa maalum wa kukagua nyaraka za siri zilizonaswa wakati wa msako wa mwezi uliopita FBI katika nyumba yake ya Florida. Hatua hiyo ni ushindi wa sehemu ya kisheria kwa rais huyo wa zamani ambaye alidai kuwa nyaraka nyingi zilikuwa zake mwenyewe. Uhakiki huo una uwezekano wa kupunguza kasi ya uchunguzi wa uhalifu katika umiliki wake wa hati, ingawa maafisa wa ujasusi wanaochunguza masuala yote ya usalama wa kitaifa bado wanaweza kuyachunguza. Waziri Mkuu mteule wa Uingereza Liz Truss ameahidi mpango kabambe kwa nchi hiyo baada ya kushinda uongozi wa chama tawala cha Conservative. Liz anasema kuwa atachukua hatua za haraka ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za nishati na kuahidi kupunguza kodi ili kufufua uchumi wa taifa hilo. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Bi Truss anakabiliwa na changamoto kubwa huku Uingereza ikikumbwa na mfumuko mkubwa wa bei na kutabiriwa kuingia kwenye mdororo wa kiuchumi. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemkaribisha kwa tahadhari, huku Ursula von der Leyen akisema anatazamia kuwepo na uhusiano mkubwa wenye kuleta tija. Truss atakuwa waziri mkuu wa nne wa Uingereza katika kipindi cha miaka 6 na waziri mkuu mwanamke wa tatu wa serikali nchini humo, na atachukua nafasi ya Boris Johnson leo Jumanne.
Na mamlaka nchini Burkina Faso yanasema kuwa takriban raia 35 wameuawa na bomu ambalo liligonga msafara wa magari kaskazini mwa nchi hiyo ambapo waasi wa kijihadi wanaendesha harakati zao. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Voice of Karamoja Uganda, Abood FM mjini Morogoro Tanzania na Pamoja FM jijini Nairobi. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Waziri Mkuu mteule wa Uingereza Liz Truss amesema ana mpango shupavu wa kupunguza ushuru na kushughulikia kupanda kwa gharama za nishati baada ya kushinda uongozi wa chama tawala cha Conservative. Bi Truss atakuwa waziri mkuu wa nne kutoka Uingereza katika kipindi cha miaka 6 na waziri mkuu mwanamke wa tatu wa serikali nchini humo, na atachukua nafasi ya Boris Johnson leo Jumanne. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC aliyeko mjini London anayefuatilia pia suala hili la waziri mkuu mteule nchini Uingereza. Hivyo nimetaka kufahamu juu ya ushawishi wa Liz Truss kwa siasa za Uingereza ukoje?
Katika utaratibu wa mtoano, ni mtoano mgumu kwa sababu utakumbuka kulikuwepo na Penny pale Alafu kulikuwa na yeye Liz Truss ameshika nafasi ya tatu. Wakati mchuano ulivyoendelea, basi ikabaki wale wawili. Naweza kusema uzalendo ulikuwa mkubwa zaidi katika kuchagua wabunge. Kwa mfano, si wengi sana waliomuunga mkono, lakini wanachama pia unaona ni 60,000 kwa 80,000. Kwa hiyo pishano sio mkubwa kivile. Kwa maana hiyo changamoto ya uongozi kwake mbele huko itabidi afanye bidii sana kuweza kuunganisha wanachama.
Leo ni ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ya Boris Johnson kukabidhi madaraka baada ya kuondolewa kwenye nafasi hii. Utaratibu wa kukabidhi madaraka ukoje kwa kuzingatia kuwa anakutana na Malkia Elizabeth hivi leo?
Wawili hawa watasafiri kwenda kasri la Balmoral ambayo liko Uskochi, ambako malkia kwa sasa anapumzika. Kwa mara ya kwanza kihistoria, makabidhiano haya ya madaraka yanafanyika nje ya Buckingham. Kwa hiyo watakwenda kwa ndege tofauti kwa masuala ya usalama. Wa kwanza atakuwa Boris Johnson mwenyewe kwenda kukabidhi rasmi barua ya kutoka madarakani. Baadaye atafuatiwa na Liz Truss mwenyewe kwenda kuomba ridhaa ya kuunda serikali. Baada ya utaratibu huo, atakuwa na ruhusa sasa kuanza kufanya taratibu za kutangaza baraza lake la mawaziri.
Kwenye baraza jipya la mawaziri unamwona Sunak akiingia.
Sunak ana nafasi nzuri kwa sababu utakumbuka pia alikuwa waziri wa fedha muda wote wa Boris Johnson. Sasa ni namna gani anaaminiwa na Truss ni mapema mno kusema, kwa sababu wengine washaanza kujitokeza hawataki kuendelea, na pengine wengine watakuwa wamekubali nafasi hizi.
Viongozi wanawake wana nguvu kiasi gani katika siasa za Uingereza?
Waziri mkuu mwanamke kwa nchi ya Uingereza tulikuwa na Margaret Thatcher, akawa na Theresa May ambaye naye katika swala la Brexit ikawa mtikisiko na hatimaye akawa na kura ya kutokuaminiwa, na Liz Truss anashika nafasi ya tatu. Kwa maana hiyo tunaweza kusema ni swala la namna gani unaweza ukatoa msimamo wa kiuongozi katika nafasi kama hii na ukatoa changamoto ambayo wanaume pia wanaweza kuingia katika kinyang'anyiro na mkashindana katika ushindani sawa.
Unapowazungumzia Margaret Thatcher pamoja na Theresa May, hapo anaingia kweli Liz Truss na hasa ushawishi wa kidiplomasia pia.
Safari ya Liz Truss kuingia kwenye madaraka mpaka nafasi ya juu kama hivi ni safari ambayo ni ndefu, haikuwa na mikiki ama ukakamavu wa mwanamke wa shoka kama alivyokuwa Margaret Thatcher, ambaye utakumbuka kwamba alikuwa amepambana sana kiume, naweza kutumia hiyo lugha ambayo wengine pengine hawataipenda. Lakini Liz Truss, kuna kitu nimekisoma kuhusiana na historia yake. Akiwa shuleni aliwahi kuigiza kama Margaret Thatcher, watu walipiga kura pale, hakupata kura hata moja, lakini baadaye tunaona safari yake ya kisiasa imempeleka pale juu. Sasa basi tutasubiri kuona anasimama vipi.
Katika siasa za kimataifa, unafikiri anaweza kuongeza nini kwa Uingereza na nchi ambazo zinafungamana na nchi hiyo?
Katika kampeni zao walikuwa wameangalia namna gani Uingereza itahusiana kwa mfano na China, namna gani Uingereza itahusiana na nchi ya Marekani ambayo tunajua Marekani na Uingereza mara nyingi zinakubaliana katika mambo mengi na ni marafiki, namna gani Uingereza itahusiana na muungano wa Ulaya. Haya walikuwa wameyazungumza.
Zawadi Machibi akihitimisha mazungumzo nami. Watu 46 wamekufa baada ya tetemeko la ardhi lenye kipimo cha Richter 6.6 kupiga maeneo ya kusini magharibi mwa China. Vyombo vya habari nchini humo vimearifiwa kwamba tetemeko hilo lililokumba jimbo la Sichuan lenye kina cha kilomita 14 limeleta athari ikiwemo kukata njia za mawasiliano katika njia za mawasiliano na kusababisha maporomoko ya ardhi yaliyoleta madhara makubwa. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Televisheni ya taifa nchini China CCTV imesema kati ya hao waliokufa 17 wametoka katika mji wa Yan na wengine 29 wameripotiwa kutoka katika mji jirani wa Ganzi. Kwa mujibu wa kitengo kinachohusika na matetemeko ya ardhi, kitovu cha tetemeko hilo kilikuwa katika mji wa Luding, mji ulio katika maeneo ya milima ya mbali kilomita 226 kusini magharibi mwa Chengdu. Aidha, kituo hicho cha televisheni kimeripoti kuwa watu wengine 16 hawajulikani walipo na 50 kujeruhiwa. Tetemeko hilo limetikisa majengo katika mji wa Chengdu na mji jirani wa Chongqing na kuacha barabara zikiziba na kukatika kwa mawasiliano katika nyumba za wakazi zaidi ya 10,000. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji nchini humo cha CGTN, zaidi ya waokoaji 500 wamesambazwa katika maeneo yaliyopigwa sana na tetemeko hilo, ikiwemo wafanyakazi kwa ajili ya kusafisha barabara zilizozibwa na miti mikubwa iliyoanguka kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyoziba barabara. Baada ya kutokea kwa tetemeko hilo, wakazi wa mji wa Chengdu wanaoishi katika magorofa marefu waliripotiwa kuchanganyikiwa mara tu walipopokea ujumbe wa tahadhari kwa simu, na hivyo kuwafanya kuteremka kwa ngazi kutoka katika magorofa marefu, huku wengine wakiwa wanalia. Tetemeko hilo limetokea wakati mji huo wa Chengdu kwa sasa uko katika karantini baada ya kuibuka tena kwa virusi vya korona nchini China. Takriban watu milioni 21 katika mji mkuu wa jimbo la Sichuan, Chengdu, wiki iliyopita walitakiwa kubaki nyumbani.
Kutokana na sheria zilizowekwa za ugonjwa huo. Siku ya Ijumaa, Chengdu ilikuwa mji wa mwisho kuwekwa katika
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Tukielekea nchini Uganda, mama aliyeonekana katika mitandao ya kijamii nchini humo akimpiga mtoto wa miaka 2 anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho kwa mashtaka ya unyanyasaji. Hatua hii inakuja baada ya mama huyo kuchunguzwa na wataalamu wa afya ya akili kujiridhisha ikiwa ana matatizo ya akili na kugundua kwamba yuko timamu. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Jeshi la polisi wilayani Luwero kaskazini ya Kampala linamshikilia Deborah Nabulime, mama wa watoto watatu aliyeonekana katika ukanda wa video uliosambazwa katika mitandao ya kijamii akimpiga mwanaye wa umri wa miaka 2 mwishoni mwa juma. Msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda, Fred Enanga, amefahamisha mkutano wa waandishi habari kuwa mama huyo alikamatwa na kupelekwa kwa wataalamu wa afya kuchunguzwa kama akili zake ni timamu, kama anavyoelezea.
Omukyala ono maama
Mama huyo hakuonyesha upendo kwa mwanaye kama mama wengine. Ndiyo maana tuliamua kumchukua kuchunguzwa kama ana matatizo ya akili. Ripoti ya wataalamu imeonyesha mama huyo ni mzima na alichokifanya anakifahamu.
akitegeera.
Enanga ameongeza kuwa mwanaye pia alipelekwa kituo cha afya kufanyiwa uchunguzi, wamekuta hana madhara yoyote licha ya kuwa na makovu madogo madogo kwenye mwili, na sasa yuko kwenye kituo cha kulea watoto kwa uangalizi wakimtafuta baba yake. Uchunguzi wa awali wa polisi umebaini mama huyo ana watoto watatu, mkubwa wa umri wa miaka 4 na aliyeteswa wa miaka 2 na mchanga wa miezi 4, lakini ni mtoto wa miaka 2 tu ndiye aliyekuwa akiteswa na mama yake. Kwa uchunguzi wa polisi unaonyesha mama huyo alitofautiana na baba wa mtoto huyo ambaye mpaka sasa hajafahamisha polisi baba wa mtoto, ila watoto wengine ametaja baba zao. Msemaji wa jeshi la polisi amefahamisha waandishi habari kuwa tayari amefunguliwa mashtaka na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Wananchi wameshangazwa na tukio hilo la mama kumnyanyasa mwanaye aliyemzaa kama wanavyoelezea.
Bado sijatambua ilikuwa shida ipi. Lakini lazima huyo mama apewe mafunzo, aulize sababu zilizomfanya kumpiga mtotoe kama hivyo.
Inategemea huyu mama alivyolelewa na mzazi wake, itakuwa labda naye alipitia mambo kama hayo, japo wengine wamekuwa akisema huenda mume wake ana makosa aliyomtendea, lakini sioni kwamba kuna sababu mume akikukosea alafu hasira zako zote uzihamishie kwa mtoto ambaye hana kosa.
Ni taarifa yake Isaac Mumena inayotuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, shukrani Regina Mzionda. Ni kwamba katika masumbwi au ndondi kimataifa, bingwa uzito wa juu wa WBC Tyson Fury amempa nafasi Anthony Joshua ya kupigana kwake kabla mwisho wa mwaka huu 2022. Fury miaka 34 anatafuta mpinzani baada ya mpinzani wake Alexander Usyk, bingwa WBO, WBA na IBF kupendekeza kwamba hatarejea ulingoni hadi mwakani 2023. Joshua alipoteza pigano dhidi ya raia wa Ukraine nchini Saudi Arabia mwezi uliopita, na Fury mapema mwezi huu wa nne alitangaza kustaafu kucheza ngumi, lakini sasa amempa Mwingereza mwenzake Joshua nafasi ya kuvuma zaidi. Kwingineko, mwanariadha ambaye ni raia kutoka taifa la Poland, Iga Swiatek anaongoza kwa kiwango cha juu katika mchezo huu ulimwenguni. Amepambana zaidi katika michuano ya US Open baada ya kumshinda Julia Niemeier ambaye hakufanikiwa pia kupata ushindi na kutinga katika hatua ya robo fainali yake ya kwanza nchini New York. Swiatek kwenye mchezo huo ameweza kupata na kushinda seti 2-6, 6-4, 6-1 dhidi ya Mjerumani huyo. Katika soka, mechi za klabu bingwa barani Ulaya hatua ya makundi za kuwa zikiendelea wiki hii, ambapo kutakuwa kuna michezo ambayo itaikutanisha Borussia Dortmund wao watakuwa nyumbani dhidi ya FC Copenhagen, Sevilla watakaribisha Manchester City na PSG dhidi ya Juventus, na Dinamo Zagreb watakuwa kichuana na Chelsea. Lakini wakati huo huo ni kwamba kiungo wakati wa klabu ya Juventus na timu ya taifa ya Ufaransa Paul Pogba anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa jeraha la goti na huenda mchezaji huyo asiweze kucheza fainali za kombe la dunia nchini Katari baadaye mwaka huu. Pogba miaka 29 aliumia mwezi Julai na Mpaka sasa bado hajacheza mchezo wote msimu huu. Mechi ya kwanza kombe la dunia, Ufaransa atacheza dhidi ya Australia tarehe 22 mwezi Novemba. Lakini pia jana Pogba ni kwamba aliweza kufanya mazoezi kwa mara ya pili, lakini ikaonekana Pogba anatakiwa kufanya upasuaji na pengine akarejea dimbani mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na hitimisha dondoo za kimichezo.
Asante sana Shadrack Mwansasu. Naam, habari kuu katika Amka na BBC asubuhi ya leo, waziri mkuu mteule wa Uingereza Liz Truss anatarajiwa kukutana na malkia wa Uingereza kuomba idhini ya nafasi hiyo. Na vile vile Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kujitolea kwake kusimamia makabidhiano ya amani ya mamlaka kwa utawala ujao. Na watu 46 wamefariki dunia baada ya tetemeko la ardhi kupiga kusini magharibi mwa China. Ni saa 12 na dakika. Ni Regina Mziwanda.